Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Hamna tembo wala kenge. Hamna tembo wala kenge. Hamna tembo wala kenge.
Mimi ndio tembo mimi.
Mi tembo mimi, mi simba mimi, mi guruguja mimi. Haya, huku kuna mijusi imejaa. Harmonize ana nyimbo nyingi sana. Sijui umenielewa. Lakini nyimbo zake sometimes anazozitoa hazina maadili. Kama ana nyimbo yake huyu umeloa, kashikilia kabisa umeloa. Kitu gani anachofundisha watoto wetu? Au kile alichoshikilia pale ni kitu gani au anamaanisha nini?
Ameloa.
Ameloa, nyimbo yake hii mpya ameloa, anamaanisha nini? Na kushikilia kabisa anamwagia ameloa dem kakaa mbele, anamaanisha nini? Kwa anataka kutuharibia watoto wetu. Ina maana kila mtoto anayeangalia ile nyimbo afanyeje? Na anakuja kulowesha nje mtaani huko.
Harmonize huyo.
Huyo Harmonize. Na zipo nyimbo nyingi tu, lakini BASATA ili hawaliangalie, waangalie maadili ya wasanii wao. Wasanii wetu wana nyimbo nyingi lakini video zao mbaya. Video zina matusi, video zina mambo ya maajabu. Wanaonyesha kabisa dhahiri, wanaonyesha kabisa dhahiri.
Mimi ndio tembo mimi.
Mi tembo mimi, mi simba mimi, mi guruguja mimi. Haya, huku kuna mijusi imejaa. Na Mbosso Khan na hivyo, Mbosso Khan naye nyimbo zake ukizisikiliza sana, yani huwezi kuzifikiria, lakini Mbosso Khan naye ana matusi ya chini chini anayo kwenye hizo video zake. Umeshaona? Kwa hiyo wasanii wajirekebishe na hizi video zao hizi, wajirekebishe, tunawaomba.
Sio kufukuza tu wasanii.
Sio kufukuza tu wasanii, na wao wajirekebishe.
Unaimba ngoma inaitwa Amelowa na wasanii wako naondoa.
Ehe,
Na mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy harakati zetu ambazo tunazofanya. Ni wasaa mwingine ambao tukaona mambo yasiwe mengi, tumemtafuta mama hapa kama mnavyomuona mbele yako. Mama kapendeza kweli kweli, yuko tayari kabisa kutoa maoni kuhusu Harmonize kuondoa wale vijana wake wawili Killy pamoja na Cheed. Mama, tumetoka mbali sana, tumefika hapa nyumbani kwako. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Habari za hapa?
Afi.
Tumefika hapa kwako sisi kama PTV Tanzania tuzungumze na wewe kama mama. Umeonaje kijana Harmonize kuondoa ama kupunguza wale wasanii wake wawili Killy na Cheed? Wale Killy na Cheed mwanzoni kabisa walikuwa chini ya mwanamuziki Alikiba, lakini baadaye Killy na Cheed wakaenda kwa mwanamuziki Harmonize kwenye lebo yake ya Konde Gang. Lakini sasa hivi Harmonize ameamua kuwapunguza wale vijana Killy na Cheed waende wakajipambanie wenyewe huko wanakojua wao. Mama, unaizungumziaje hii? Karibu.
Lakini kama Harmonize alichukua hatua ya kuwaondosha bila kuwaita, bila kukaa nao sehemu moja, kuwauliza au kufanya majadiliano, kiukweli Harmonize amekosea. Bora angewaita vijana, angekaa nao meza moja, angeongea nao vizuri tu kwa makubaliano maalum. Kama aliamua kuwaondosha, yeye ndo anajua. Na kama wamekaa wameondoka kwa matakwa yao wenyewe, labda hawana maslahi, hamna kitu ambacho anachowapa Harmonize,
Wale wameondolewa pale Konde Gang hawajajiondoa wao, ila wameondolewa.
basi ana sababu zake mpaka amefikia hatua ya kuwaondoa. Kwa sababu hata mimi siwezi jua ameondoa kwa sababu gani.
Kwa hiyo mama, hujui kabisa sababu ambazo zimepelekea wale vijana kuondoka.
Sifahamu.
Lakini umeumia kiasi gani?
Kuumia nimeumia kwa sababu msanii yani wasanii wengi chipkizi kwa kusema kweli waga wananyanyasika sana kwa wasanii wakubwa. Wanajijali wao, hawajali wasanii chipkizi. Na wasanii wengi tu wanalalamika. Hata nani tulimsikia analalamika, nani huyu? Yule aloimba mama yule Kayumba.
Yule Kayumba.
Hata Kayumba alinyanyasika sana. Alikuwa anaongea mengi tu. Mwisho. Kwa hiyo kama kaamua hayo, basi awape mafao yao, asiwaache hivi hivi. Kwa sababu amemfanyia kazi ndani ya miaka miwili. Ina maana wale hawakukaa hivi hivi, walikuwa wanafanya kazi. Kwa hiyo awalipe. Kila mtu anakula kwa jasho lake, awape jasho lao. Asiwafukuze hivi hivi. Na akiwafukuza hivi bila kuwalipa, inshallah Mwenyezi Mungu atamlani. Kwa sababu hata yeye anachokifanya sio sahihi.
Kwa hiyo endapo Harmonize asipofanya malipo ama chochote kwa hawa vijana, Mwenyezi Mungu ataingilia kati.
Ndio maana yake. Kwa sababu hata wao wanasononeka.
Hata kama angekuwa yeye asingeridhika, kwa sababu yeye hawezi kufanyishwa kazi alafu asilipwe. Huko anapoenda kufanya kazi alipwi, si analipwa? Na yeye awalipe wale watoto.
Kwa hiyo Makonde ni binafsi, ameshindwa kuwapeleka mbali hawa vijana.
Ule ni ubinafsi, kashindwa kuwafikisha mbali, na uwezo wa kuwafikisha mbali sio kama hana, anao. Yeye anafikaje huko alipokuwepo akashindwa kuwafikisha wale? Sio kweli.
Harmonize yuko mbali, vijana wameyumba.
Vijana wanayumba.
Sawa. Hawa vijana mpaka dakika hii wanaonekana kabisa mwelekeo wao bado haupo sawa kabisa. Mama, unajifunza kitu gani?
Kwa kweli nachowaambia vijana wangu, mimi kama mama naomba walishikilie bango ili BASATA, tena wasimame kidete kuwatetea wa vijana, kuwatetea wasanii chipukizi. Wasanii chipukizi wananyanyasika kwa wasanii waliokuwa wamekomaa. Kwa hiyo wawashikilie bango, wawapambanie ili wapate haki zao.
Ule uongozi wa Konde Gang uliamua kutoa tangazo kwenye Instagram kwamba tunasitisha kufanya kazi na Akili pamoja na Chidi. Wewe kama mama unaona ni sahihi kabisa Konde Gang kuwatoa wale vijana kwa njia ya mtandao?
Sio sahihi. Ilitakiwa awaite, akae nao yeye meza moja, wakubaliane, kama kuondoka waondoke, kama kuwaacha awaache, lakini sio kwa kutoa tu kwenye mtandao kwamba mimi watu fulani sina shida nao. Sio kweli, hata yeye asingeridhika.
Kwamba mimi ndio tembo, mimi sio, sina shida.
Tembo wala kenge hapa hamna tembo wala kenge, wote binadamu tu.
Hamna. Kwa hiki kitu ambacho amekifanya hakuna tembo wala
Hamna tembo wala kenge, wote binadamu tu,
kwa zile tambo zote hamna kitu.
hamna kitu.
Vijana hawa wameondoka pale kwa Harmonize, tutegemee kuona huko wanakoenda wanafanikiwa zaidi kimziki, ama ndo vijana wanakwenda kupotea kabisa, hatutawasikia tena?
Wanaendea wapi? Wanaendea wapi? Yani kwenye kundi jingine labda tujue wanaendea wapi huko wanakokwenda. Basi watakaowachukua wawafanyie mambo mazuri au wawafanyie vitu vizuri, wasiwakandamize, kwa sababu hii ni kukatishana tamaa. Mtu anahangaika kwenye maisha ili apate, lakini kadri mtu anavyojitahidi anakatishwa tamaa. Kwa hiyo sio maisha, ni mtihani
Vijana wamepotezewa muda wao,
tena sana. Bora wangeenda shamba, wangeenda kulima matikiti, hela wangepata,
lakini sio kwenda kule kwa
lakini sio kwenda kwa Harmonize afu muda umepita bila sababu ya msingi.
vijana. Hawana gari ya aina yoyote, vijana wameondoka pale, hawana umaarufu wa aina yoyote. Unadhani kwa nini vijana kama hawa kwa muda ambao wamekaa pale umaarufu umeshindwa kuonekana? Warudi kwa Alikiba ama inakuwaje?
Alikiba huo uamuzi wake, kwa sababu wale waliondoka pale kwa tambo za Harmonize. Kwa hiyo Alikiba ni binadamu, kama wataenda kumuomba msamaha labda warudi, basi warudi, Alikiba wapokee, aishi nao, sababu yeye ni binadamu, hakuna mkamilifu kwenye maisha. Ndio hivyo.
Kwa hiyo unaomba vijana warudi kwa Alikiba.
Warudi tu ikiwezekana.
Lakini pale kwa Alikiba kuna wasanii wengine wako pale ambao wako chini ya lebo ya Kings Music.
Hilo nalo neno.
Wewe kama mama, kwa mara ya mwisho kabisa kusikia ngoma ya Killy na Chidi mtaani ilikuwa ni lini?
Hata sijui toka nilivyowasikia kwa Alikiba. Sijasikia tena mimi. Sijasikia.
Wewe tangu wasikie kwa Alikiba mpaka dakika hii hujasikia chochote.
Sijasikia. Wala sijui kwa Harmonize walimba nyimbo gani sijui.
Wewe haujui kabisa kwamba wale vijana wameimba nyimbo kule.
Sijui. Sijui nyimbo gani wameimba.
Sawa sawa. Unampa nafasi ya ngapi Killy na Chidi kwenye mziki wao ambao wanaufanya?
Wale watoto mimi niliwakubali walivyokuwa kwa Alikiba. Wale watoto walikuwa wanaimba vizuri sana, tena zaidi ya sana. Kama wangebaki kwa Alikiba, mimi naamini kwamba wangetoka. Lakini ndio hivyo, haina jinsi.
Kwa hiyo Makonde kavuruga maisha kabisa ya hawa vijana Killy na Chidi.
Kavuruga sana maisha, ila ndio hivyo. Siku ya kufanyani miti yote uteleza. Kwa hiyo wanajifunza kutokana na makosa.
Vijana hawajawahi kupiga show hata moja kwenye mikoa mbalimbali ya Tanzania, walifeli. Vijana hawajawahi kupata show Arusha, Mwanza, Singida, Mbeya hata siku moja. Yote hii ni Konde Gang.
Yeah, mtihani basi. Kwa hiyo mwenyewe anaenda sehemu mbalimbali, si anaenda? Kwa nini asiwachukue? Ubinafsi. Wasanii wakubwa wana ubinafsi, hawapendi wenzao watoke. Swala ndo hilo.
Ningependa uzungumze neno moja kwa mwanamuziki Harmonize kwa hiki kitu ambacho amekifanya.
Mimi nachomuomba Harmonize akae awafikirie wale vijana. Kama kudumu nao alidumu ndani ya miaka miwili. Ushaona? Awafikirie. Kawapotezea muda mwingi tu ndani miaka miwili ni mingi. Kwa hiyo awafikirie chochote awape ili wafutie hata machozi. Asiwache hivi hivi, Mwenyezi Mungu apendi.
Bana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?